Tathmini ni muhimu sana kila unapopiga hatua. Kwa wewe ambaye unajiita ni mcha Mungu ama ni mtu unayeabudu, ni vema ukawa na tathmini kadha wa kadha, kujitathmini kati ya wewe na waliokutangulia. Acheni kupinga ama kuzungumza kwamba hapana, unajua ni tofauti sana vizazi vya zamani na saizi, mazingira yamebadilika. Jamani, Mungu ni yule yule, na ndio maana alitahadharisha makusudi kabisa kwamba watu wote watapita, vitu vyote vitapita, lakini neno litabaki pale pale. Hakuna kitu ambacho kitaweza kutanguka kwenye hii Biblia. Na ndio maana vile vitu ambavyo vilikuwa na mapungufu kwenye Agano la Kale amevikazia Agano Jipya. Kwa hiyo sio kasema hapana, Agano la Kale ni la zamani. Utakuta tu amekuja kuvikazia huku kwenye Agano Jipya. Mlokole wewe unaposema ama mtu uliyeokoka, sababu wengi nilishasema mlokole hampendi kabisa hilo neno. Mtu ukishaokoka unatakiwa uwe na mtazamo sawa na kile unachokifuata, sio kuunga mkono hoja yoyote. Iangalie pale uliposimama, umesimama ni mahali gani? Je, ukisoma watu wa kwenye Biblia wao walifanya nini? Walisimamaje? Ukiangalia, nisome Yeremia sura ya 5 na mstari wa 20, anasema kwamba tangazeni neno hili katika nyumba ya Yakobo, litangazeni katika Yuda kusema, sikilizeni neno hili enyi watu wajinga wasio na ufahamu, mulio na macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii. Sikilizeni enyi watu wajinga, mlio na macho wala hamuoni. Yaani ninyi ni sawa na ile Isaya 56:10 inasema wachungaji wanaojipenda wao wenyewe ni sawa na mbwa bubu, tena mbwa wasioweza kubweka, wasiolifahamu neno, husema njoo na kesho itakuwa sherehe kama leo. Soma mwenyewe Isaya hiyo, Isaya 56 mstari wa 10. Na ukiendelea kusoma hapa mstari hii sura ya 5 mstari wa 30 anasema kwamba jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Angalieni saizi mnapenda tu utabarikiwa, utafanya nini? Midhambi iko pale pale, mitabia mibovu iko pale pale, kila kitu kiko pale pale. Utabarikiwa mchini, utabarikiwa mashambani. Wewe ni kushangilia, wow! Jioni unaenda kwa kimada. Hivi utafanya wow! We jioni huko usiku wa Kanani unapokea mirushwa, we umekuwa fisadi, umekuwa sijui nani, na we unajiita na mimi namcha Mungu. Iko siku moja Biblia inasema makahaba na makahaba watawatangulia. Jamani, hawasemi makahaba watawatangulia, watakuwa nakimbia mbio za kukimbia za mwili hizi. Hamna kitu. Makahaba watatangulia kwa sababu wao wataona wamefanya vibaya, madhambi zaidi. Watakapookoka wataamua kuacha kila kitu walichokuwa nakitumikia, watakuwa serious na kukaa kwenye agizo la Mungu ama kutekeleza mambo ya Mungu. Sasa wewe unasema makahaba wasio kanitangulia, unafikiri mbinguni ni kufumba na kufumbua. Wewe ndugu, nataka ujitathmini. Mtu yeyote unayejiita umeokoka, hebu jiangalie sana wokovu wako umekaaje. Ukisoma pia nikusomee, jitathmini sana kwamba hivi wokovu wangu mimi unafananishwa na akina Paulo. Akina Paulo walitiwa gerezani kwa sababu walikuwa wanalisha watu biskuti. Walitiwa gerezani kwa sababu walikuwa wanawapa watu wanawatabiria mema. Ndugu, wokovu si lele mama, si lele mama, si njia rahisi kabisa kwa mazingira yoyote yale, ni njia ngumu. Hata ukisoma Ebrania 11 mstari wa 32, Ebrania 11 mstari wa kuanzia wa 32 anasema kwamba nami niseme nini tena? Maana wakati usingetosha kuleta habari za Gideon, Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii ambao imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, Walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka kwa makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita. Anasema lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Sio kwa sababu wanawapa watu pipi, no, kwa kutiwa gerezani. Na 12 anasema basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuianzisha safari. Unaona kabisa, ukishaingia kwenye imani lazima uwe na mtazamo ama una focus, unapigania nini? Sio unaenda kanisani kwenda kutoa fungu la kumi, umeenda umeomba, wenzetu walilenga kuokoa. Na ndio maana Isaya 1:16 anasema takeni hukumu na haki, jifunzeni kutenda mema. Kwa hiyo unakuta mteteeni mjane, mteteeni yatima, sio kwenye maombi kavunja na kuharibu. Simama. Watu hapo ndo shida sasa. Hey, wewe nisimame wakati watu wananiwazia, hey, wakinikuta sijui nitafanyaje? Ndo hao wenzio kwenye Ebrania, sijui kaanza kusingizia agano la kale. Ona wenzio Ebrania waliuawa vibaya, walichinjwa kwa misumeno, walikatwa. Wewe usifikie wokovu ni lele mama kiasi hicho kwamba itakuwa ni bahati nasibu nimeingia mbinguni. Hakuna, ni kanuni za kawaida kabisa. Na ndio maana tunatamani Mkristo usimame, utambulikane kwamba mimi ni wa Mungu na tabia zangu na maisha yangu vile nilivyo ni wa Mungu. Na ndio maana Biblia iliuliza kwamba je, nikija duniani nitaikuta imani? Ndio ujiulize sasa, imani yako wewe iko wapi? Imani wewe unayaishije yale maisha? Sasa nitayakuta maisha mema? Nitayakuta matendo mema? Sio ataikuta imani ya kumwamini Mungu. Mimi namwamini Mungu afu ni kahaba. Anakwambia kama wewe unamwamini Mungu umeenda kuzini na kahaba, umefungamanishwa pamoja naye, ina maana na wewe ni kahaba. Kwa hiyo kuna maisha ambayo unatakiwa ujitoe mwanga kwamba hapana, mimi nitaishi maisha ya haki, ya staili hii. Sitaki nikutwe na dosari yoyote ile. Sitaki nikutwe na ubaya wa namna yoyote ile. Na ndio maana hata sisi walipochukua simu tukaambia hiyo simu, yani hata mkae nayo sijui yani kwa namna gani, hamtakuja kukuta kitu cha aibu kimeingia humo, iwe picha ya ngono, iwe picha namna gani, haukikuti humo. Maisha yetu kwa sababu gani? Yani yako vizuri kabisa. Hata nikupe sijui simu hii hata ya huyu niliyechukua ya kwake, yani wewe nikupe hii simu bado ndugu utabaki. Yani maisha yetu ukisikia kuna watu hata akilala hivi, tukilala pamoja, tukishinda pamoja, tuko safi, basi njoo ukae karibu na sisi, ila usije kwa nia yako ovu ambayo umetutenda hila kama walivyotutenda hila ya kuua hata mtoto. Hapana. Lakini Ufunuo anasema inasubiriwa hesabu ya wajoli wao watakaouawa vile vile kama wao. Ndugu, wokovu si lele mama. Usio kafikiri yani na wewe hivyo ulivyo yani. Ndio maana anasema Ibrania 12 ile 1 anasema na hawa waliouawa ndio mashahidi watakaotuzunguka, ndio watakao kuwa majaji kwamba na huyu naye hebu huyu naye tulikuwa tunapambana pamoja. Ndugu, wokovu si lele mama, ni jambo zito, ni jambo la kupigania, na ndio maana mimi sioni fahari katika uovu. Yaani sioni, sijawahi kuona. Toka nasoma shule, uliza huyu mtoto alikuwa anaishije? Nilikuwa sioni fahari katika jambo lolote lililo ovu, siamini kabisa. Yaani mimi siamini eti kuwa na boyfriend ndio utakuwa mtu. Yaani siamini. Yaani siamini eti ukikosa usiwe na girlfriend, usiwe na boyfriend. Hai jamani, hapana, wewe utaishije? Yaani mimi sioni faida, sioni nyongeza, sioni sijui nini. Ndio maana niliishi vizuri sana, hata kama walikuja wengi kunitafuta, wengi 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 wengi, lakini nilijilinda ndugu. Sikutaka kabisa kutumbukia kwenye ule uovu, kwenye uzinzi, sikutaka kutumbukia kabisa, kwa sababu nilijua agano langu na Mungu, nataka kufika wapi. Na wewe jaribu kupambana vyovyote vile. Sio kasema oh, jamani dhambi ni uzinzi tu. Viko vingi vitu ambavyo ni dhambi, vitu utakavyofanya vibaya vitakavyomfanya mwingine apate hasara. Sio fisadi. Fisadi yeye anaweza kupata hasara, yani hiyo ni sahihi na ndivyo inavyotakiwa. Jamani, Mungu awasaidie sana. Mimi niko nakukumbusha tu kizazi cha leo, jaribu kuyaishi maisha ya Biblia.